Karibu Tabora, karibu Toronto.
Matatilo Mwita na Joel Masele ni miongoni mwa watu wenye ulemavu wa macho wakizungumza wakati wa kufanya tathmini ya mradi wa uboreshaji haki za kiafya kwa watu wenye ulemavu. Wamesema ingawa kuna mabadiliko kidogo, bado wapo baadhi ya wahudumu ambao hawajabadilika.
Na mke wangu ana macho kama kawaida, unamfikisha pale, wanasema sasa wewe huyu mlioanaje? Huduma inakuwaje? Magonjwa haya yote hayo mmeyatoa wapi? Si mambo kama hayo. Kuna wachache wanaweza kuwa ni wenye wanaweza kukosea katika zungumzo zao, zinakuwa ni sio za kwa nzuri.
Ijapokuwa kweli katika tabia za kibinadamu wapo wengine ambao wanakuwa na tabia za kujua yeye kibinafsi.
Nehemia Steven ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya Tabora, anakiri mafanikio haya ni pamoja na serikali kuwajali, huku muuguzi mkuu wilaya ya Tabora Jacqueline Mbaga anashauri watu wenye ulemavu kutoa taarifa mapema kwa kero wanazokumbana nazo.
Kuna umakini ambao serikali inauweka ili kuhakikisha kwamba kundi hili la watu wenye mahitaji maalum, hasa watu wenye ulemavu, waweze kupata huduma stahiki kama watu wengine wanavyozipata.
Ukifanyiwa ndivyo sivyo, nitafute hapo hapo, yani kokote niliko huwa natoa action, hata kama sio mimi, lakini natoa agizo. Matron, naomba ufanye hiki na hiki na hiki. Lakini tukikaa nalo tu, baba, tunasubiri tu kwenye kikao, haijamsaidia yule mtu. Mimi naomba tulichukue hili kitu kwa haraka sana.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha watu wasioona mkoa wa Tabora na ndiye mratibu wa mradi huo Bahati Sanga anasema kupitia mradi huu umeleta mafanikio pia kupunguza unyanyapaa.
Tumewafundisha watu wenye ulemavu juu ya haki zao za msingi za kiafya, na hii katika kuwafundisha tumewafundisha pia kuwa wajasiri na kujiamini wanapofika kwenye vituo vya kutolea huduma za kiafya. Maana kipindi cha nyuma walikuwa hawana nafasi ya kujieleza, walikuwa wale wahudumu wa afya ndio wanakuwa na kauli ya mwisho juu ya afya zao za msingi. Baada ya kupata malalamiko, ndio maana tuliweza kutoa elimu ili wapate huduma za afya kwa mjibu wanavyozihitaji wao wenyewe.
Mradi huu umefanya kazi kwa mwaka mmoja mkoani Tabora na umesaidia watu wenye ulemavu kufahamu haki zao za kiafya pindi wanapokwenda kupata matibabu kwa asilimia 90.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Babe, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.